Wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika migodi mitatu iliyopo halmashauri ya Bariadi mkoani Simiyu wamesitisha shughuli zao za uchimbaji ili kujitokeza kushiriki kuhesabiwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi lililoanza Agosti 23 mwaka huu. Zaidi ya wachimbaji 2000 kutoka katika migodi ya JM namba 2, Gasuma na Halawa wanatarajiwa kuhesabiwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi, ambapo baadhi ya wachimbaji akiwemo Rajabu Saidi, Grace Venus na David John ambao ni katibu wa mgodi wa JM namba 2 wamesema wachukua uamuzi huo kutokana na umuhimu wa zoezi hilo.
Tunapohesabika na tukajulikana Watanzania tuko wangapi, serikali inatupangia bajeti iliyo sahihi kulingana na sisi tulivyojiorodhesha. Swala la sasa mgodini tumehamasika tuhesabike ili tujulikane hata mgodini kazi yetu tunayoifanya tujulikane tuko wangapi.
Ni vizuri watu wakahesabiwa kwa sababu kama vile huduma tunaweza tukapata.
Kwa sababu mtu akiwa chini ya maduara kule hawezi akafikiwa kwa urahisi. Kwa hiyo tukawa tumetenga eneo kwa ajili ya makarani watakapofika waweze kuhesabiwa watu, kama unavyoona wamepanga foleni. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja anakwenda pale anatoa details zake ili kupata takwimu halisi ya watu ambao wako kwenye eneo letu. Kule nako ndani ya fensi kuna wenzetu hao ambao ni wawekezaji wa China. Wao watu wa Busega wamekuja na mfumo wa fomu. Kwa hiyo kule wametengenezewa fomu, wanajaza detail kwa ajili ya kupata takwimu halisi ya watu waliopo hapa.
Akizungumza akiwa katika mgodi wa JM namba 2, mkurugenzi wa halmashauri ya Bariadi Hadidi Mbwana amesema utaratibu huo ameutengeneza ili kuhakikisha wachimbaji wote wanahesabiwa.
Katika zoezi hili la sensa ya watu na makazi tunayo migodi mikubwa mitatu ya hapa Dutwa, Gasuma pamoja na Halawa. Tumetengeneza utaratibu mzuri wa kusitisha huduma hizi za uchimbaji kwa muda wa masaa kama 8 na kuwakusanya wachimbaji wote katika eneo moja ili waweze kuhesabiwa kisha warudi kwenye shughuli zao. Sababu kama unavyofahamu wachimbaji shughuli zao wengine wanaingia chini ya mashimo. Kama tungeacha shughuli ziendelee, maana yake kulikuwa na possibility ya baadhi ya watu kuwakosa. Mpaka sasa tuko zaidi ya asilimia 50 ya watu wote ambao wanafanya shughuli zao hapa tayari wameshaandikishwa na kuhesabiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amewapongeza wachimbaji hao kwa uamuzi huo, huku akiwasihi wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwenye zoezi hilo.
Tuna makarani watatu hapa na mmesema mistari ni mirefu kidogo, sio mbaya, na mimi nimekuja kuona tutaongeza tena nguvu kama kuna uhitaji, ili mwisho wa siku tunataka wachimbaji wote kila mmoja awe amehesabiwa. Hii ni nafasi yenu, msiiache, muitumie. Mheshimiwa Rais amewaleteni nafasi ya kuhesabiana, tujuane. Sawa jamani? Mimi naendelea kuwaomba na kuwaasi muendelee kushiriki ili zoezi letu zuri kabisa. Ni zoezi la kitaifa na kizalendo, na nyie ni wazalendo, na mmesema kwa muda wa asubuhi mpaka jioni tasimamisha shughuli ili muhesabiwe, na kwa kweli nimekuja nimeridhika. Mungu awabariki sana.
Nikiripoti kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.